Leo tumekuwekea mada adhim, mada kubwa kabisa mbele yako inayosema kichwa chake, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Narudia, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Hii ndiyo mada tuliyoiweka, na siko peke yangu, niko na pasta hapa, Pastor Dennis. Pastor Dennis, karibu tena.
Asante sana wasikilizaji na asante sana ndugu yangu Abdulkarim kwa kutoa mada ili wasikilizaji wanayetutazama wasikie kwamba mada ya leo ni ipi.
Naam.
Mada iko mzuri sana kabisa, mada safi, mada pole kama ua.
Naam.
Kwa hivyo tunawakaribisha kwa kipindi cha Mpe Aya kwa wakati huu. Asante sana.
Karibu tena. Na vile vile masharti hutumika dakika 15 15. Kwanza tutachukua fursa kwa Muislam, nitachukua dakika 15 kuweza kuzungumzia mada kama hii ya siku ya leo, kisha nimpatie nafasi mwalimu mwenza Pastor Dennis Maloba aweze kutumia dakika 5 na yeye, kisha baadaye tutaweza kutoa nafasi tena dakika 5 5 kuweza kusummarize, kuweza kukosoana kidogo, kisha tutaweza kukupa fursa na wewe ndugu mtazamaji kuweza kuuliza swali lolote katika kulingana na mada ya leo, ama kuchangia ama kupongeza kipindi pia vile vile. Pastor Dennis, bila shaka utaniangalia kopo la saa linasemaje ili niweze kutumia dakika zangu 15.
Sasa saa hii ni 32, sasa plus 15 utaenda mpaka 45.
Naam. Asante sana. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Kwanza ndugu mtazamaji, mada ya leo ni moja katika mada ambazo tunasema ni moja katika mada katika nguzo za Ukristo. Sisi Waislamu tuna nguzo zetu. Nguzo zetu ni 5. Na Wakristo na wao miongoni mwa nguzo zao hawajataja ni ngapi, lakini miongoni mwa nguzo zao ni lazima wamwamini Bwana Yesu. Bila kumwamini Bwana Yesu bado hujakuwa Mkristo. Sasa leo mada iliyowekwa, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Sisi kama Waislamu tunamfahamu vipi Bwana Yesu? Tunachukuliaje mada hii kumtizama Bwana Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nabii Isa au Bwana Yesu ni mja wake moja, ni mtume wake na ni Masihi aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo tumemgawanya Bwana Yesu katika sehemu tatu, bimaana mbele ya Mwenyezi Mungu Nabii Isa au Bwana Yesu ni mja wake, mtume wake na Masihi aliyetumwa kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kwamba Nabii Isa ni mja wake, tutaenda moja kwa moja katika Qur'ani tukufu katika Suratu Maryam, sura ya 19 aya ya 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'an? Sura ya 19 aya ya 30. Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yule mtoto akasema, yani Nabii Isa wakati amezaliwa na mama yake Maryam, alipozaliwa yule mtoto akasema, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. Qala inni abdullah atani alkitab waj'alani nabiyya, akasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe Nabii Isa akiwa bado ni mtoto mchanga kabisa, miongoni mwa miujiza ambayo tunaelezewa ndani ya Qur'an, Nabii Isa aliyoyafanya ni kuzungumza akiwa bado mtoto mchanga kabisa. Alitamka mwenyewe akisema, hakika yangu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni nafasi mojawapo nafasi za Nabii Isa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nafasi nyingine, kama Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an katika sura ya 61 aya yake ni ya 6, sura ya 61 anasema, ba'da audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayefika nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad, Muhammad. Maana ya majina ya mawili haya yote ni moja. Narudia, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hivyo sifa ama nafasi ya Bwana Yesu kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'an, hapa tumeona yeye ni mtume kwa wana wa Israeli, ni mtume kwa wana wa Israeli. Je, Mwenyezi Mungu anatuambia nini zaidi katika Qur'an? Kwa sababu tunazidi kuthibitisha haya ili kuhakikisha tumegonga misumari vizuri, ili tusimpatie daraja Bwana Yesu ama cheo Nabii Isa ambacho sicho chake. Mwenyezi Mungu anasema tena katika Qur'an, katika sura ya 3 aya ya 48. Anasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, sura ya 3 aya 48. Anasema, na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika. Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua ilmu na kujua Taurati na Injili. Nabii Isa ataijua Taurati tena ataijua Injili. Kwa nini ajue Taurati na Injili? Kwa sababu Taurati ni sheria, Injili ni habari njema kama inavyosema Biblia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfundisha Nabii Isa sheria na vile vile akamfundisha kitabu chake Injili, ndicho alichompa ambacho ni habari njema. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Nabii Isa atafanywa mtume kwa wana wa Israeli, sio kwa watu wote mpaka hapa Kenya, bali ni kwa wana wa Israeli peke yake. Kwa hivyo hizi ni sifa au ni nafasi miongoni mwa nafasi ambazo tumezitaja hapa ambazo Bwana Yesu anazo mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wake. Lakini si hayo tu. Tukija upande wa pili kwa ndugu wa Kristo, wao humweka Bwana Yesu katika nafasi ya utatu, kama kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Je, swala hili kwanza Qur'ani linazungumzia vipi swala kama hili? Hebu tutazame katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya nambari 171. Swala hili Qur'ani linalizungumzia vipi swala kama hili? Sura ya 4 aya nambari 171 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka kwa dini yenu. Unaona? Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilopelekewa Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Unaona? Mwenyezi Mungu anatuambia wazi, wala msiseme watatu, kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana ambaye kwa imani na itikadi ya Mkristo ndiyo Yesu, na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Itikadi hii Qur'ani tayari imepinga. Na pengine labda kwa ndugu mtazamaji huenda akasema hiyo ni Qur'ani ya Waislamu. Je, katika Biblia tunaweza kutoa mafundisho kama hayo kwamba Yesu anapinga swala hili la kuwa yeye ni Mungu, bali abakie katika kitengo ya kwamba yeye ni mtume na ni nabii na ni mtu? Tuingie moja kwa moja katika Biblia, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 18:18. Luka 18:18 inasema hivi. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, kuna mtu alimfuata Bwana Yesu akamuuliza akisema, Mwalimu mwema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima milele? Yesu akamwambia, Mbona unaniita mwema? Hili ni swali. Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Angalia, mpaka sifa ya kuitwa mwema pia Yesu alikataa. Je, sembuse kumuita Mungu? Anasema hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja peke yake, naye ndiye Mungu. Je, ni haya peke yake yaliyoko katika Biblia au tunaweza kutoa mafunzo zaidi? Tazama katika kitabu cha Marko. Kitabu ni cha Marko 12:28. Yesu anasemaje? Je, tutampatia nafasi gani Bwana Yesu kwa Mwenyezi Mungu? 12:28 Marko inasema, na mmojawapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu anaulizwa. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu anajibu akisema Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hakujipa yeye sifa ya ubwana bimaana Mungu, wala hakujipa yeye sifa ya Mungu kama Mungu. Lakini licha ya hayo, tumesema pale mwanzo ni kwamba sisi Waislamu tunamfahamu Bwana Yesu kama mja wake, mtume wake, na vile vile Masihi kwa wana wa Israeli. Sasa tutamweka katika sifa gani Bwana Yesu mbali na cheo? Manake vile ni vyeo, nabii, mtume, vile ni vyeo. Tutamweka katika sifa gani Bwana Yesu? Tutazame kwanza Quran 6, Quran 6:85. 6:85 Al-Karim inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, na tukamwongoza Zakaria na Yahya na Isa na Ilyas, wote walikuwa miongoni mwa watu wema. Wote walikuwa miongoni mwa watu wema. Zakaria, Yahya, Isa ambaye ni Yesu na Ilyas. Qur'an inasema wote walikuwa miongoni mwa watu wema. Hiyo ni Qur'an. Imemfahamu Nabii Isa kama mtu na wala sio Mungu. Tuingie katika Biblia. Biblia nayo inasemaje? Tusome Yohana 8:40. Yohana 8:40, kitabu cha Biblia kinatufundisha Yesu tutamweka katika kitengo gani? Inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia.
Yohana.
Yohana 8:40. Naam, umeandika? Anarudia, inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Sasa tayari Biblia ishaika wazi na mada imeisha kwamba Yesu anajidhihirisha ya kwamba yeye ni mtu. Hiyo ni nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ni mja, bimaana yeye ni mtu, na vyeo vyake mtume, nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Je, kauli hii ya kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana ni moja katika sifa, dakika moja, asante sana. Ni moja katika sifa ya kumkiri ya kwamba Yesu pia ni mwana wa Mungu. Je, vitabu vinasemaje kuhusu swala hili? Yesu ni mwana wa Mungu? Hebu tuanze na Qur'an. Sura ya 33, Suratul Ahzab aya ya 7. Sura ya 33 aya yake ni ya 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, na wakumbushe tulipochukua ahadi kwa manabii wote na kwako wewe na Nuhu na Ibrahim na Musa na Isa mwana wa Maryam. Aya hii imetaja manabii, ilipofika kwa Isa imesema Isa mwana wa Maryam. Hata ukisoma kwenye mantiki ya Kiarabu pia vile vile wa Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam. Kwa hivyo hapo peke yake ndio tunaweka rubber stamp ya kwamba Isa tusimtakidi na kuamini kwamba ni mwana wa Mungu. Naona Pastor Dennis hapa ameniambia tayari muda wangu nimeumaliza. Kuna baadhi ya vipengee vya aya hapa tumewacha, lakini kwa kuwa bado tuko na dakika 5 pale mbele za kuweza kusummarize, ndugu mtazamaji, naomba fursa hii usiende mbali, keti hapo ulipo umsikilize Pastor Dennis naye akitupa mafunzo.
Ndio.
Mada ya siku ya leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Karibu sana.
Asante sana ndugu Abdulkarim.
Naam.
Naona pia hata umechukua na dakika nyingine moja, haina shida. Kitu ambaye iliyoko mada ya leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Ndugu zetu Waislamu wana shida na Yesu, wanamjua tu kama mwana wa Mariam peke yake. Hebu kwanza tutaenda kwa kitabu ya Wakolosai 2:2 inasema hivi: ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Yesu ni siri ya Mungu. Yesu ni siri ya Mungu. Na kama ni siri ya Mungu, watu wataweza kugundua vipi hiyo siri? Hapo sasa ndio tunakuja, kwa sababu ndugu zetu Waislamu hawajatufundisha hii siri ni gani. Unaona? Sasa katika siri tutaenda Wakorinto wa kwanza, wenye kuandika andikeni. Tutaenda Wakorinto wa kwanza 2:10. Siri ni gani? Inafunuliwaje? 2:10 Wakorinto wa kwanza inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi katika Roho. Unaona sasa, sisi Mungu ametufunulia kumjua Yesu katika Roho. Unaona, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Yesu ni siri ya Mungu. Sasa tunaweza kugundua vipi hii siri? Hii siri tutafunuliwa na Roho wa Mungu. Hebu tuangalie huyu Roho wa Mungu, kama ndugu zetu Waislamu wanaweza mpata ama hawampati. Tukienda katika 17, Kurani 17 kuanzia 85. Kurani 17:85 inasema, 17:85 inasema, na wanakuuliza habari ya Roho, sema Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusikana na Roho. Sasa kumbe Roho ndiye anayefunulia, na Waislamu hawajapata uwezo huo wa kufunuliwa na Roho. Kwa hivyo hawezi kujua siri ya Mungu, hawezi kujua nafasi ya Yesu kwa Mungu, maana Roho wa Muhammad amesema hawakupewa Waislamu. Sasa kama hawakupewa Waislamu, ndio Waislamu hapa naona ngoma ni moja na wale Wayahudi wakati ule ambao walikuwa wanampinga Yesu. Sasa tukienda kwa Mathayo, Yesu aliuliza wanafunzi wake. Mathayo, Yesu aliuliza wanafunzi wake, Mathayo 16:13.
16:13 Mathayo. Yesu aliuliza wanafunzi wake akisema, Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Sio hao kina Petro kwanza, sio hao wanafunzi wake. Anauliza hao wanafunzi, watu hunena. Unaona bana? Sasa majawabu yao ni haya hapa, majawabu yale yale ya Kiislamu. Halafu akasema hivi, watu hunena kwamba mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine husema Yohana Mbatizaji. Huyo akaanguka mtihani, hao walianguka mtihani, Wayahudi hao. Wengine Eliya, wakaanguka mtihani huo. Wengine Yeremia, wakaanguka mtihani. Wengine mojawapo wa manabii pia vile vile wakaanguka mtihani. Ndio vile ndugu zetu Waislamu wakiuliza Yesu, Yesu ni mwana wa Mariam, Yesu ni mwana wa Daudi. Unaona bana? Kwa hivyo kitu ambaye iliyoko, hawajapata uwezo wa kufunuliwa na Roho. Ndio maana Yesu sasa akaendelea hapa akasema vipi? Akawauliza sasa Wakristo sasa, wale walikuwa ni Waislamu wanasema vipi? Sasa hapa anauliza Wakristo, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Naam.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa sikiza jawabu ya Yesu. Simioni anasema wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Which means Petro alijibu exactly kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu akaweka tiki akasema, heri wewe Simioni Bar-yona, maana mwili na damu, mwili na nyama havijaonyeshwa haya, haukufunuliwa haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Huyo ni Roho wa Mungu ndiye aliyefunulia Petro. Kwa hivyo kiwango, nafasi moja katika nafasi moja kwa Yesu, ya Yesu kwa Mungu, kwanza hiyo ni mwana. Kitu cha pili, tukienda Yohana wa kwanza 5:4,
5:4.
Yohana wa kwanza 5:4, Yohana barua wa kwanza, Yohana wa kwanza 5:4 inasema kuanzia 4 hapo inasema hivi kuanzia 4 inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Unaona bana? Sasa kila anayeshinda ulimwengu ni yule ambaye anayesema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Unaona bana? Sasa tunaendelea, tunatafuta nafasi ya Yesu kwa Mungu. Tushapata kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwanza, na tunakuja tu katika Yohana 3:36 inasema hivi,
Yohana 3:36.
36 inasema hivi, Yohana 3. Yohana 3:36 inasema hivi, aaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sasa ndugu zetu Waislamu hawaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hapo naweza nikasema kwamba nikienda sasa katika Qur'an, hawaamini hawa jamaa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ili washinde ulimwengu, hawaamini. Unaona bana, hata tukiwasomea hii Qur'an yao ambao wanaamini pia vile vile wanakuwa tu na shaka hivyo hivyo. 3:55 Qur'an. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Muda wako wa kuishi. Hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru. Hawataweza kukudhuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Wafuasi wa Yesu Kristo, Qur'ani inasema vizuri kwamba watawekwa juu ya wale waliyekufuru mpaka siku ya Kiyama. Unaona bana, hiyo ni daraja nyingine. Ndugu zetu Waislamu bado hawajafika hapo, hawajafika kuwekwa kwa hiyo daraja kwa sababu hawajaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ghadhabu inafanya nini? Itawakalia. Na tena vile vile hao wenyewe wanajua kwamba yule ambaye atakaye kuja ni nani? Ni Yesu. Hebu tuangalie tena Yohana hiyo hiyo 17.
Yohana 17.
Yohana 17. Yohana 17:1 inasema, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imefika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Unaona bana? Na tena kitu kama hivi Yesu mwenyewe anasema Baba. Kwa hivyo nafasi ya kwanza ya Yesu kwa Mungu ni mwana wa Mungu. Na inasema hivi juu ya wote wenye mwili. Yesu Kristo amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Juu ya wote wenye mwili. Kama una mwili, Yesu amepewa mamlaka kwako, akupokee uende ukale uzima wa milele. Wewe ni kukiri tu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukate hiyo kamba ambayo imekuzuia uende imekuzuia ili usiende ukale uzima, usiende ukale uzima wa milele. Unaona bana? Sasa inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona? Wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona sasa nafasi zinakuja tu. Hapo sasa katika mtume, hapo sasa ndio Waislamu wanakubali. Hapo ndio Waislamu wanakubali. Lakini mwana wa Mungu Waislamu hawataki. Unaona bana? Sasa kitu ambaye iliyoko hapa, sisi bado tunaendelea tu katika 10:36 Mathayo.
Moja. Dakika moja.
Bado dakika moja. 10:36 Mathayo. 10:36 Mathayo inasema 10:36 Mathayo. Naona mambo ni mazuri tu. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni Ninyi mwamwambia unakufuru ati kwa sababu Yesu alininio pale. Unamwambia anakufuru kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Unaona bana? Sasa aliposema mimi ni mwana wa Mungu, Wayahudi walifurika, wakataka kufanya nini? Wakataka kumtupa kwa shimo. Na ndio Waislamu wa sasa pia wanakataa kwamba yeye si mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe ananiambia hapa. Unaona bana? Nafikiri amesema dakika ni moja, na bila shaka nafikiri imekomea hapo.
Asante sana. Huyo ni Pastor Dennis Maloba aliyetumia dakika zake 15 kwa uzuri kabisa, naye kuweza kutuambia nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi. Bila shaka usukani huu ama nafasi hii itarudi kwangu tena kwa dakika 5 kuweza kuelezea mada hii na kuweza kusummarize zaidi, kisha baadaye nikuregeshe tena wewe kwa dakika 5 Pastor Dennis. Kwa hivyo naomba uniangalie saa vizuri ili tuende kwa wakati, kwa sababu muda nao sio rafiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa Dennis kwa kueleza mada kama hii. Niliona pengine atachukua nafasi ya Yesu kwa kitu chingine, lakini kumbe bado ni pale pale wanaingilia kwenye bahari ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Allah anasema katika Quran, wayundhira alladhina qalu tahada Allahu walada. Hii Quran imeteremshwa ili kuwaonya wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Sasa mmoja wao yuko hapa kwamba Mkristo huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mada hii ilikuwa nitakana mada hii iwe imemalizika kitambo. Kama ni kumzungumza Yesu kuwa mwana wa Mungu, mada hii ilikuwa inatakiwa iwe imeisha kitambo, kwa sababu nafasi ya kwanza nikitumia kitabu chake cha Biblia ametoa andiko, manake mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Ametoa andiko katika Yohana 17:3 inayosema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Full stop. Kisha akasema yeye mwenyewe ya kwamba Waislamu wamekwama hapa, wamekomea hapa kwa utume. Sasa hiyo ndiyo sifa ya kweli kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Kama ni swala la mwana, katika Biblia watu wengi wameitwa mwana, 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 mwana. Mbona wasitangazwe hawa wengine kwamba ni wana wa Mungu, bali anatangazwa Yesu peke yake? Kuna nini kwa Yesu? Hii ni nafasi ambayo naweka shimo, nataka Pastor Dennis akija baadaye aje alizike shimo hili. Mbona katika Biblia ukisoma 4:22 Kutoka kuna mtu ameitwa mwana wa Mungu. Ukisoma sehemu mbalimbali kuna watu wameitwa mwana wa Mungu. Hata ukisoma Mathayo 6:9 Yesu anasema, nanyi mkiwa katika kuswali swalini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa Yesu anasema tuswali, tufanye ibada tukisema Baba yetu uliye mbinguni. Sasa swali litamrudia Pastor Dennis dakika hizo 5 atakazotumia aweze kutusaidia. Kama baba yetu ni mmoja, yuko mbinguni, yeye Yesu akiniona mimi atanitaje? Mimi nikimwona Pastor Dennis nitamuhitaji. Kama baba yetu ni mmoja, na yeye akiniona mimi atanihitaji, na yeye atakapomuona Bwana Yesu atamuhitaje kama baba yetu ni mmoja? Kwa hivyo haya ni masala ambayo tulikuwa tunatakiwa hapa tuwe tumemaliza kitambo kabisa, lakini mbona stick watu wamestick kwa Yesu? Hebu Pastor Dennis, kwa dakika 5 utakazotumia tupe sababu kwa nini mmebana kwa Yesu peke yake. Mbona katika Biblia wametajwa watu wengi wengi wengi, mwana mwana mwana. Hili neno mwana linakuwa linakusudiwa nini, na neno baba lilikuwa linakusudiwa nini lilipotajwa? Na kuna baada dakika moja, dakika 5 zimeenda sana. Haya, sawa sawa. Na neno baba lilikuwa limekusudiwa nini katika Biblia? Lakini pia nataka nikukumbushe, Bwana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 22:29 kwamba mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hivyo ukisoma andiko lazima ulifahamu. Kwa mfano, umesoma ndani ya Qur'ani 17:85 Qur'an, Mwenyezi Mungu amezungumzia kuhusu masala ya roho pale, akasema hamjui masala ya roho. Na hili sio kwetu sisi Waislamu, hili ni kwa wanadamu wote, hata kwa Wakristo pia hawajui roho. Wangelikuwa wanajua, basi mwanadamu akifa akitolewa roho Wao nao wangelikuwa wanatengeneza roho yao kisha wanamrudishia yule mwanadamu anafuka. Leo wanadamu wanatengeneza robot, marobot, lakini wanashindwa kumtia roho. Kwa hivyo swala hili, elimu hii ama aya hii uliyoitoa, unatakiwa ulikuwa ufafanue zaidi katika swala hili. Muda unaniruhusu ama nimemaliza?
Umemaliza.
Nimemaliza. Haya, acha nimpatie nafasi yake.
Asante sana, naona muda unaenda mbio. Hapa tumezungumzia kabisa kwamba Yesu anasema Mungu ni baba yake. Tunasonga mbele kidogo katika hiyo hiyo Yohana 17 17:5. 17:5 Yohana inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Yaani Yesu alikuwako kabla ulimwengu kuwako. Unaona bana, Yesu alikuwako kabla ulimwengu kufanya nini? Kuwako. Unaona, jina lako nimewadhirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Unaona bana, Baba, angalia ule utukufu ule niliyekuwa pamoja nawe kabla dunia kuwako. Kabla dunia kuwako Yesu yuko. Unaona bana, ndio nakwambia ni siri kubwa sana ambaye ndugu zetu inakuwa ni noma. Hebu turudi tena katika 5 kwa sababu muda ni mchache, hatuwezi kusherehesha sana.
Naam.
5:18 inasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Wayahudi walitaka, ndio Waislamu sasa. Ndio Waislamu wa sahi. Wanakataa kabisa, Yesu si mwana wa Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Sasa Waislamu watajuaje? Katika 8 sasa hiyo hiyo Yohana, twende katika 8:19 inasema hivi. 8:19 inasema, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamunijui, wala baba yangu hamumjui. Kama mungelinijua mimi, mungelinijua na Baba wangu. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina. Unaona bana, ni siri kubwa. Vile hamumjui Mungu, Waislamu bado pia hamumjui nani? Hamumjui Yesu. Nyinyi mnamjua tu Yesu kama nabii, ani mtumwa. Unaona bana, na Yesu alikuwako kabla ulimwengu. Na vile alikuwako kabla ulimwengu, hivi tunaendelea kidogo, twende kwa Waibrania. Angalia muda za kimbia.
Angalia.
Waibrania, twende kwa Waibrania 1:8.
Bado moja.
1:8 mpaka 9. Waibrania 1:8 mpaka 9. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti cha enzi, kiti chako cha enzi. Angalia Mungu anasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Naam, naona muda umetuacha.
Unaona bana? Sasa hapa Yesu anamuita, Mungu anamuita Yesu Mungu. Ni kwa sababu gani? Kama huyu ndugu anaitwa Muhammad, nani baba hapo?
Muhammad Abdul Karim.
Muhammad na Abdulkarim nani baba?
Abdul Karim.
Abdulkarim ni jina la babako, si ndio?
Ndio.
Hapa vile tuko katika studio, jamaa kaja akasema Abdulkarim, nani ataitikia?
Mimi ndio nitakaitikia.
Nani ataitikia?
Mimi.
Unaona bana?
Naam.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Tena pale amesema jina lako ulilonipa niliwadhihirishia. Yesu amepewa jina gani? Yesu, si ndio? Hiyo jina jina lako ulilonipa nimewadhihirishia.
Unakuja vizuri hapo. Unakuja vizuri tu.
Unaona bana? Sasa Yesu kapewa jina gani na akadhihirishia wanafunzi wake jina gani? Sasa hapo ndio maneno.
Sawa kabisa. Asante sana Pastor Dennis Maloba. Unajua dakika 15 tumemaliza, 15 15, dakika 5 5 tumemaliza.
Tano kumaliza.
Sasa hivi tunakupa fursa na wewe ndugu mtazamaji, ukiwa na swali lolote unaweza kuuliza, kupiga simu kuuliza au kupongeza kipindi.
Unaweza kuuliza.
Wakati tunasubiri hoja zenu ama simu zenu inshallah. Niko na machache kidogo kuzungumza na Pastor Dennis hapa. Pastor Dennis, umemalizia vizuri ukisema andiko la Yohana 17:6.
Naam.
Yesu anasema jina lako Mungu nimedhihirisha kwa watu wako Sasa kudhihirisha Kiswahili maana yake kuweka wazi.
Ulilonipa.
Sasa ina maana Yesu ameweka wazi jina la Mungu. Ukija wakati wa Musa alipoulizwa, nikienda kwa watu wako akiniuliza nani amenituma, akasema waambie mimi niko ambaye niko.
Wewe niko.
Zaburi nayo ukisoma kitabu cha Daudi, Zaburi pia kuna jina pale.
Jehova.
Ukija kwa Waislamu kuna Allah, kuna Ar-Rahman, Ar-Rahim, As-Salam, Al-Qudus, Al-Karim, sawa? Sasa jina la Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa kinywa cha Bwana Yesu ni jina gani?
Pale elewa vizuri, umeelewa, umeuliza swali zuri.
Na maanake ndio maneno umemalizia, nikawa nakusikiliza japo muda uko umechukua ushamaliza ukaongeza, lakini nikasema anazungumza maneno mazuri hapa na mimi nimeyanukuu.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Pale Yesu amesema na jina lako ulilonipa nimewadhihirishia, si ndio?
Ndio.
Sasa hawa watu
Ina maana Yesu tayari anajua jina la Mungu. Analijua.
jina sasa kama nikisema jina lako ulilonipa wewe Abdulkarim,
Bila shaka utakuwa unalijua. Utakuwa unalijua jina langu.
si ndio?
Kisha ukaenda ukadhihirisha kwa watu. Sasa turudi kwa Yesu. Yesu alidhihirisha, yani bi maana ameweka wazi jina la Mungu. Hilo jina laitwaje?
Hilo jina ni Yesu. Hawa watu ngoja, hawa watu ambao
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Kwa hivyo ina maana sasa nakuregesha kwa mfano wangu mimi ulionipa mara ya kwanza, ukaniambia mimi naitwa Muhammad Abdul Karim, ukasema Abdul Karim ni baba. Sasa mimi siitwi Abdul Karim Abdul Karim kama vile unavyotaka kufanya Yesu aitwe Yesu Yesu, kwa sababu hapa unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu ana jina Yesu, kisha Yesu pia ana jina Yesu, aitwe Yesu mwana wa Yesu. Jina la Mungu kwa mujibu wa kinywa cha Bwana Yesu.
Hivyo sasa
Yesu tushajua jina lake ni Yesu. Jina la Mungu kwa mujibu wa kinywa cha Bwana Yesu linaitwaje?
Tuseme malaika alipomwendea Mariamu akiuliza kwamba itakuwaje, malaika akamwambia vile itakavyokuwa, na huyo mwana utamuita nani? Yesu.
Very good.
Unaona?
Very good. Sasa ina maana malaika anampatia Yesu jina.
Sasa Yesu hapa
Sawa?
kutoka wapi?
Ambalo sawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kutoka juu.
Sawa. Sasa hilo jina malaika anampatia Yesu. Hilo jina ni la Yesu au ni la Mungu?
Sasa Yesu mwenyewe hapa anasema jina lako ulilonipa.
Angalia vizuri andiko. Angalia vizuri.
Si ni 17 hapa.
17, 17:6.
17
Ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na mada na uko na nafasi sasa hivi ya kuuliza swali, kupongeza kipindi.
ya kuuliza swali.
Naam. 17:6.
Sasa anasema hivi.
Angalia, soma vizuri.
Anasema hivi. Umesema nianzie 6.
Anzia 6 tu.
Jina lako nimerudishia watu, jina lako nimerudishia watu wale ulionipa.
Unaona sasa hakuna jina lako ulilonipa, hakuna hiyo, bali ni jina lako Nimewadhihirishia. Ilo ulilonipa ni maneno mengine umeongeza wewe.
Ehe. Basi. Okay, sasa wanasema nimeongeza mimi. Okay, sawa.
Hiyo hamna. Kwa hivyo ni jina lako, yani jina la Mungu amedhihirisha kwa watu.
Hiyo
Sasa jina la Mungu kwa mujibu wa kinywa cha Bwana Yesu lipi?
Jina la Mungu, sikiza.
Naweza kukusaidia?
Hebu sema sasa.
Niseme hapo leta Biblia. Leta Biblia. Sasa Pastor Dennis ameomba msaada leo. Na mimi nataka usikilize vizuri kwa Pastor Dennis na ndugu mtazamaji, kama ni Mkristo, wewe nabii wako ni Mtume Muhammad. Kwanza nataka kumpatia jina la Mungu huyu. Wewe nabii wako ni Mtume Muhammad. Ikiwa wewe utasema wako ni Yesu, mtume wako ni Yesu, Biblia inasema 17:6 jina la Mungu Yesu amedhihirisha kwa watu wake. Ina maana kama wewe ni mtu wa Yesu, unatakiwa kitaalamu ulifahamu jina la Mungu kwa mujibu wa kinywa cha Bwana Yesu. Umepata pointi yangu? Ikiwa wewe ni mtu wa Yesu, Yesu ametumwa kwako, basi unatakiwa lile jina la Mungu. Mimi ukiniuliza jina la Mungu anaitwa nani? Mwenyezi Mungu, nitakwambia Allah. Tena nitakwambia Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad kadhihirisha. Sasa wewe huwezi kulijua jina la Mungu kwa mujibu wa na mimi pia, kwa sababu Yesu hajatumwa kwetu. Hilo la kwanza hilo. La pili, aya hii hapa juu 17:3 inasema na uzima wa milele. Ili tupate uzima mimi na wewe, uzima bimana paradise, pepo. Inasema na tumjue Mungu wa kweli wa pekee. Kwa hivyo hatusiweke Trinity. Aya imesema tupate uzima wa kujua Mungu wa pekee. Ukisikia pekee hakuna mwingine. Ukiweka Trinity, yani kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ni 1 + 1 + 1 is equal 3, not 1. Hapa tayari tutamfanya Mungu hayuko peke yake. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Ili Wakristo wapate uzima milele ni wakiri na wakubali Yesu katumwa na Mungu. Na ndivyo ndio imani ya Kiislamu kwamba Yesu ni mtume. Wewe unaamini Yesu ni mtume?
Mimi naamini ni mtume, ni nabii.
Aha. Basi wewe Muislamu. Wewe Muislamu tayari. Wewe maana Mkristo anaamini Yesu Mungu.
Sikiza, na mwana wa Mungu.
Mkristo anaamini Yesu mwana wa Mungu.
Lakini sasa Mkristo anaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Na Mungu.
Tayari yeye ameshinda ulimwengu.
Unaona?
Unaona bwana?
Anaamini Yesu mwana wa Mungu na ni Mungu.
Sikiza, tulikuwa tuko hapa kwa jina.
Aha.
Sasa vile tuko hapa kwa jina, jina la Mungu ambaye alimpatia Yesu ni lipi?
Aha.
Jina la Mungu ambaye alimpatia Yesu ni jina ambalo lilipitia kwa malaika nani?
Aha.
Gabrieli, si ndio?
Jina la nani?
Jina la Yesu.
Ile jina la Yesu sio la Mungu.
Jina malaika akampatia nini Mariamu atamuita huyo mtoto?
Biblia iko wazi. Imesema jina lako.
Anasema jina lako
Neno lako ni jina la neno lako.
ulilonipa.
Twende Kiswahili. Neno lako ni kiashirio kwa Yesu ama ni kiashirio kwa Mungu? Neno, jina lako, ile neno lako.
Lako la Mungu.
Very good. Kwa hivyo hapo anakusudiwa kwanza Mungu. Kwa hivyo tunatakana tutoe jina la Mungu ambalo Yesu analijua.
Sasa aliwapatia wanafunzi hawa jina gani?
Ndio tutuambie, manake wanafunzi wa Yesu ndio wanajua jina la Mungu.
Wanatangaza Injili katika jina la Yesu. Ndio jina ambalo alipewa, si ndio bwana? Ulilonipa ndio hiyo.
Asante sana. Asante sana.
Sasa nafikiri tunaendelea tu vizuri.
Tunaenda vizuri. Nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Kwa hivyo kwanza kwa elimu ya ama ufahamu wa sisi Waislamu tumekubali kwamba sisi kwanza tuko sawa tukisema Yesu ni nabii.
Nafasi ya Yesu kwa Mungu.
Hapo ni sawa. Hapo tukisema Yesu ni nabii ni sawa.
Hapo ni sawa tu.
Tukisema Yesu ni mtume ni sawa.
Si nabii na mtume ni sawa.
Kuna utofauti hapo kwa imani yangu ya Kiislamu. Naam. Tukisema Yesu ni mwana wa Mariamu pia tuko sawa.
Ndio mko sawa kwa sababu mna nini, kwa sababu katika roho hamko, sasa mnakwama pale pale.
Tuko sawa. Sawa. Sasa hebu kuna andiko lilitoa katika Qur'ani 17:85. Hili andiko kasema kwamba hatujui masala ya roho.
Hamjui masala ya roho.
Kwa hivyo ulikuwa unafafanua roho vipi? Ni roho, Roho Mtakatifu ama ni roho ipi ambayo unakusudia?
Ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ndio hatujui.
Hiyo ndio hamjui.
Hebu tuiangalie ile andiko 17:85.
17:85. Muhammad anasema Waislamu masala ya roho hamna.
17:85.
Sasa hamwezi kujua siri ya Yesu wala hamwezi kutufundisha chochote kuhusu Yesu.
Haya, wacha tuisome. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi, na wanakuuliza habari ya roho, Kwa hivyo hapa imesema roho, haijasema Roho Mtakatifu. Hilo la kwanza.
Aha. Aha.
Na hata ukisoma kwa Kiarabu, sawa, wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza, haijasema Roho Mtakatifu. Hata kwa lugha ya Kiarabu imesema vile roho. Sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni ilmu ya vitu visivyohusika na roho.
Na roho.
Very good. Sasa tatizo liko wapi? Kwa sababu kama mwanadamu ukisoma Biblia Luka 24:36, Yesu aliwatokea watu akawaambia amani iwe kwenu.
Tatizo
Watu wakaogopa, wakaona, wakidhani ya kwamba
Wanaona Agosti.
wanaona roho. Tunaweza isoma. Watu walipotokewa na Bwana Yesu, Yesu akawaambia amani iwe kwenu, wakashtuka wakidhani ya kwamba
Baada ya kufufuka.
si masala baada ya kufuka, tutakuja tueleze hapo. Baada ya kuwa alipotokea, sikiliza vizuri, baada ya kuwa wametokea walishtuka wakidhani ya kwamba wameona roho. Yesu akawaambia nishikeni, shikeni, ni mimi mwenyewe, sio roho, kwa sababu mwili, mimi nina mwili na roho. Ina maana hakufa, na mtu akifa unajua hana roho.
Zimwi hali
Kwa hivyo Yesu hakufa, maana najua pointi yako ulikuwa unazungumza kwamba Yesu amekufa hapo. Yeah.
Kitu ambaye iliyoko, walishtuka vipi? Kwani Yesu kulifanyika nini? Ndio bado wanakuja wanashtuka.
Wanashtuka. Yesu, Mungu alimuokoa. Mungu alimuokoa. Kama vile wewe unashtuka nikikwambia Yesu hakufa msalabani. Mungu alimsaidia. Wewe ukiona pale walimchukua wakati wanaenda kumtupa kwenye mlima alipoingia katika synagogue, walimshika wanaenda kumrusha, lakini alipita katikati yao hawakumuona.
Akapita katikati yao.
Kwa hivyo Mungu anamsaidia Bwana Yesu.
Unaona bana?
Naam.
Sasa wale walishtuka kwa sababu walishajua tena, walikuwa katika mazungumzo vile Yesu alisulubiwa.
Sawa, sasa nataka pointi ya Qur'ani 17:85 uelewe. Na si wewe tu, hata yoyote atakayetumia aya hii anatakiwa afahamu zaidi inapozungumziwa roho, inazungumziwa roho ipi, roho gani na kwa mfumo gani. Lakini haikusudia ati nyinyi Waislamu hamujui, nyinyi Waislamu hamujui. Haya ni masala mazito. Naomba pengine kama kutakuwa na mtu mwenye swali ataweza kupiga ama kupongeza kipindi inshallah. Nafasi ni yako ndugu mtazamaji kwa dakika hizi chache zilizosalia inshallah. Pastor Dennis, kuwa na mawili matatu ya kuweza kuzungumza.
Naam. Sasa jambo kama hilo, kwa mfano nikisoma kitabu cha Yohana, wacha nisome Warumi 8.
Warumi 8.
Warumi 8, Warumi 8:28. Hebu tuone inasemaje. Warumi 8:28 inasema, Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Naam.
Unaona bana, anawafanya Yesu Kristo sasa wale atakayemwamini Yesu na kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Unaona bana, kupitia kwa hiyo Mungu atawafanya hao pia wawe wana. Sasa Yesu naye ndiye atakuwa mzaliwa wa kwanza katika wengi.
Hapo niko na swali.
Hey.
Wale watakaomwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Kuna watu hapa duniani wanasema Yesu ni Mungu.
Aha.
Je, Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu?
Ukitaka hiyo, yani Yesu iko kila mahali.
Aha.
Wacha mambo ya wacha hiyo mambo ambayo unazungumza. Yesu iko kila mahali. Kwa mawe yeye ni jiwe kuu la pembeni.
Sija mambo ambayo okay.
Ngoja ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kwa mawe yeye ni jiwe kuu la pembeni. Kwa maji yeye ndiyo maji ya uzima. Ukienda kwa wanyama Yeye ni Simba ya Yuda, yaani kila mahali yuko. Unaona? Sasa hata ukiwa kama hiyo
Okay, sawa, hapo nimefahamu mifano hiyo iliyotoa. Na naomba nirudi nyuma kidogo. Je, Yesu, manake umetoa andiko wale watakaomwamini kama ni mwana wa Mungu katika kitabu cha Warumi, ambapo hapo sijafafanua hilo andiko.
Mungu
Sasa kuna watu wanamwamini, kama Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Imekatwa hii. Bana, mimi nimepokea.
Wacha atapiga.
Mimi nimepokea tena nani?
So weka tu hapo hapo.
Pokea tena. Kwa imekaa vibaya. Haya. Haya. Pole ndugu mtazamaji.
Unaweza kupiga tena.
Unaweza kupiga tena tafadhali.
Unaweza kupiga tena.
Unaweza kupiga tena. Naam. Umetoa andiko kuhusu Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Sasa kuna watu wanamwamini kama ni Mungu haswa. Sasa utawaambiaje wale wanaosema wanaoamini kama Yesu ni Mungu haswa?
Okay. Hiyo hata naweza nikakupatia. Mimi nakwambia Yesu ni mpana.
Walipokea hii hapa. Naam.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Haya, majina mimi naitwa Abu Shuaib.
Abu Shaiwa.
Mwanzo nashangaa na hiyo mada mlioiweka, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Sasa huu Yesu nani na Mungu nani?
Naam.
Wakati huyo nani pata hapo asema Yesu mwenyewe Mungu.
Naam.
Sasa itakuwaje mada hiyo, nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi?
Naam. Yeye ametetea sana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kwake yeye Yesu si Mungu.
Ndio maana hilo ni swali ndugu, nikawa nauliza hapa, namuuliza.
Kwangu mimi, asante sana kwa hilo swali lako zuri. Kwangu mimi sisi tunaenda na maandiko. Kuna andiko natoka kwenye kitabu ya Tito 2:13. Linasema hivi: tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Sasa kwa hivyo Mungu mkuu na mwokozi wenu, mwokozi wenu ni nani?
Si ndio ile andiko limezungumza Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ina maana mwokozi wenu Yesu, sio? Sasa lakini hajasema mwanaye.
Unataka mahali ambaye Mungu anasema Yesu mwanaye? Hiyo ni Mathayo 17.
Yasema vipi?
Mathayo 17 inasema hivi. Tena wewe ni mtu mzuri kabisa. 17 inasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawachukua Petro na Yohana na Yakobo nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akaanguka, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye, msikieni yeye. Sasa nafikiri sasa wewe.
Sasa na mimi nikuulize, nyinyi mkitaka kuomba muomba vipi?
Sisi Tunaomba
Mkitaka kusali si mnasema Baba yetu uliye mbinguni?
Naam.
Kwa hivyo yeye pia baba yenu, sio?
Yuko mbinguni yeye.
Na baba yenu. Sasa kama vile alivyo babako wewe, sina yule mwanaye, si sawa tu? Ama alikuzaa Mungu wewe?
Mungu.
Alikuzaa, mbona umwombe baba yetu uliye mbinguni?
Sasa si unaona hiyo sasa ndiyo maneno ambayo iko hapo. Unaona baba yetu aliye mbinguni, lazima tuheshimu Mungu kwa sababu yeye, sisi kuzaliwa kwetu sisi, yeye ndiye anapanga.
Kwa hivyo yeye babako pia.
Na Mungu.
Kwa hivyo baba yetu sote.
Baba yetu sote anasema baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kwa hivyo kama vile alivyo babake Yesu na sisi baba yetu.
Ni baba yetu.
Basi kwa hivyo sote kama vile Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni watoto wa Mungu.
Lakini mpaka mumwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, mubatizwe, ndio mtafanywa kuwa wana wa Mungu.
Kwani mtume alibatizwa wapi?
Nani?
Mtume
Mtume Muhammad.
Yesu alibatizwa na nani?
Na Yohana.
Kwani Yohana ni mtume?
Yohana alikuwa nabii bwana.
Yohana alikuwa nabii.
Yahya. Sio ndio mnamsoma namna huyo Yahya? Wacha nikisema hivyo labda ndio utamuelewa katika Qur'an. Anaitwa Yahya.
Alimbatiza vipi?
Alimbatiza Yesu
Alibatizaje?
kwa maji.
Na Adamu alibatizwa na nani?
Naam.
Na Yusuf alibatizwa na nani?
Nani?
Jacob alibatizwa na nani?
Jakobo. Jakobo, si unaona alibadilishwa jina?
Yusuf alibatizwa na nani?
Yusufu yupi? Wa Yakobo.
Yusuf, Nabii Yusuf. Joseph alibatizwa na nani?
Wajua, ngoja nikwambie. Unaona Waisraeli wakitoka Misri walipita kati ya bahari. Hiyo vile walipita kati ya bahari, Mungu alinena kwamba hiyo ilikuwa ni ubatizo wao. Sasa hawezi kufanya na watu kazi wale hawajabatizwa.
Na Joseph naye alibatizwa wapi?
Nani?
Joseph.
Joseph, wale walichaguliwa.
Kwa hivyo hakubatizwa yeye, sio?
Wale Mungu aliwachagua, wale Mungu mwenyewe anajua vile aliwachagua na anajua vile aliwabatiza.
Kwa hivyo hakubatizwa
Nani?
Joseph.
Walibatizwa bwana.
Walibatizwa vipi?
Walibatizwa wote, wale walibatizwa.
Naam Sheikh, naona mmeenda vizuri sana na kila kukicha maswali mengine yanaibuka. Alhamdulillah. Sheikh, shukran sana kwa muda wako. Na uko maeneo gani?
Asante, asante.
Wapiga simu kutoka maeneo gani?
Mimi niko bondeni, maeneo bondeni.
Oh, mashallah. Karibu sana, shukran sana kwa kutoa mchango wako inshallah.
Haya, sawa.
Shukran sana.
Asante sana ndugu bwana.
Asante sana.
Pamoja pamoja.
Mungu akubariki sana.
Sawa inshallah.
Haya.
Naam, nafikiri unatuona kilia kabisa.
Kabisa nawapata clear kabisa.
Na unatuona kabisa. Haya.
Haya, asante sana.
Shaenda.
Huyu ni ndugu yetu alhamdulillah ambaye amepiga simu kuweza kuuliza maswali yake na kuweza kuzungumza mawili matatu na kuchangia. Alhamdulillah, tunakushukuru sana. Keti papo hapo inshallah, na vile vile tutaweza kuonana Jumapili ijayo kwa mada nyinginezo inshallah. Pastor Dennis, muda naona umetuacha, na mada kila tukikaa zaidi huenda yakachipuka mengine na mengine na mengine, lakini muda nao tukiwekewa ndio huu, basi ndio huu inshallah.
Asante sana. Ndio. Naam. Asante sana msikilizaji.
Naam.
Kwanza nampongeza pia huyu ndugu ambaye ameuliza swali.
Naam.
Ni vizuri sana wale ambao wako mbali mjaribu kuuliza swali, lakini ndani ya muda.
Na kabisa.
Ndani ya muda mnauliza, hata kama mwalimu wa kwanza ashazungumza, mweza uliza, nafasi ikapewa kajibu, alafu hata ndio mimi nikaanza. Kwa hivyo tunashukuru kwa wale wote ambao wanatutazama. Ninajua wengi wanatutazama Nairobi, wanatutazama Tanzania.
Naam.
Tanzania kule Dar es Salaam.
Naam.
Wiki iliyopita kuna jamaa aliuliza maswali.
Okay, mashallah.
Tunashukuru sana.
Naam.
Wengine wako Kisumu, wote marafiki zangu ambao nishawapigia kwamba ni walatu Nairobi.
Wao pia wako kwa TV wanaangalia mambo vile inaenda.
Naam.
Sasa tunashukuru kwa vijana wa Al-Hajar ambaye wanafanya hizi mitambo, na wakati kama huu.
Alhamdulillah.
Wakati kama huu si rahisi kuupata.
Naam, ni kweli, ni kweli.
Ni kwa neema ya Mungu ndiye inafanya tunasukuma hii.
Ni kweli.
Mungu ndiye anatuwezesha ili tupate kuzungumza mawili matatu ya kufundishana.
Tunasukuma, naam. Ndio. Sawa kabisa.
Sasa hii ndiyo kazi ambayo Mungu ametupatia kufundisha.
Sawa kabisa.
Siku ya mwisho tutasema Bwana, tulikuwa tunajikakamua tukifundisha.
Ni kweli.
Hata kama tulikuwa tunafundisha vibaya nini, wewe utusamee.
Atusamehe.
Lazima tunaweza, labda tunaweza tukaenda tukale uzima wa milele, lakini mpaka umkubali Yesu kuwa ni mwana wa Mungu.
Kabisa kabisa. Kabisa, alhamdulillah, nishamwamini Yesu kwamba yeye alikuwa ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Asante sana Pastor Dennis Maloba. Kila kitu.